Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, katika dua za Sheikh Sharawi leo tutaisoma dua al-hasad, dua ya kuhusudu, dua ya kubatilisha husda. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema: Allahumma abtil athara ainin asabat jasadan faamradathu wa asabat jamalan fashawahathu wa asabat sha'ran faasqatathu wa asabat qalban faahzanathu wa farraqat zawjayn wa yatamat atfal wa amatat arwah. Allahumma innaka qad aqdalta ba'd khalqika ala as-sihr wash-sharr, walakinaka qad ihtafadhta lidhatika bi'idhni ad-darr, fa'udhu bima ihtafadhta bihi mimma aqlalta alayhi bihaqqi qawlika wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Maneno haya Sheikh Sharawi katika dua yake dua al-hasad anasema Sheikh Sharawi: Allahumma abtil athara ainin asabat jasadan faamradathu wa asabat jamalan fashawahathu wa asabat sha'ran faasqatathu wa asabat qalban faahzanathu wa farraqat zawjayn wa yatamat atfal wa amatat arwah. Allahumma innaka qad aqdalta ba'd khalqika ala as-sihr wash-sharr, walakinaka qad ihtafadhta lidhatika bi'idhni ad-darr, fa'udhu bima ihtafadhta bihi mimma aqdalta alayhi bihaqqi qawlik wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na maneno haya Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema katika dua hii: Allahumma, ewe Mola, abtil athara ain asabat jasadan faamradathu, ewe Mola ibatilishe, iharibu, vunja nguvu za athari na matokeo ya aini ya jicho za hasad. Asabat jasadan, jicho lile likapiga katika mwili wa mtu, faamradhathu, ukamsababishia maradhi ya milele, pengine kamtia ugonjwa asiokuwa nao, yote kwa sababu ya jicho lake mtu. Wa asabat jamalan fashawahathu. Dua hii unasema Mwenyezi Mungu abtil, batilisha, haribu, isifanye kazi hasadi ya mtu yoyote, wa pia ibatilishe, iharibu ile hasad ambayo wa asabat jamalan, iliyosibu hasadi ile, jicho lile, uzuri wa mtu, fashawahathu, ukamharibu uzuri wake wote ukabadilika, akawa hatamaniki mtu. Wa asabat sha'ran faasqatathu, au pia ibatilishe, iharibu hasadi ile na jicho lile ambalo limesibu nywele za mtu, faasqatathu, zikamdondosha nywele zake. Wa asabat qalban faahzanathu, au ibatilishe ile hasad, ile jicho ambalo lilosibu moyo wa mtu ukamtia huzuni katika maafa yanayomfika yule mtu, basi ikawa hana starehe tena, moyo wake hautulii kwa jicho lile limemsababishia jambo madhara fulani ambayo imesababisha moyo wake una huzuni daima. Au pia batilisha wafaraqat zawjaini, ile jicho aina ambalo limefarikisha baina ya mke na mume. Hasad ya mtu, anamwona mtu anamwonea nyingi, amepata mke mzuri, mke wa dini, mke wa imani, akamtilia doa kwa kupiga jicho na hasad, ikabidi tena wagombane wakafarikiana. Wayatamat atfal, au jicho imeleta athari Mpaka wazee wamekufa akawabakisha watoto mayatima. Athari ya jicho kuwafanya watoto yatima kwa kuwafisha wazee wao. Wamatat arwah, na macho ambayo athari yake imefisha roho na roho za watu. Allahumma, ewe Mola, Allahumma innaka qad aqdarta ba'dha khalqika ala as-sihr wash-shar. Ewe Mola, hakika wewe qad aqdarta, umewapa uwezo baadha khalqika, baadhi ya watu wako, umewapa uwezo wa nini? Ala sihr, wa kuweza kufahamu na kutumia uchawi, wa shar, na kufanya shari, kwa sababu hakuna yote anaweza kufanya jambo ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyosema hapa, huwa alladhi aqdar ba'dhi khalqihi, yeye ndiye aliowakadirisha, aliowapa nguvu kwa wanaweza kufanya baadhi ya viumbe vyake kuweza kufanya uchawi, sihiri na shari, na kufanya shari na kueneza shari katika miji. Allahumma innaka qad aqdarta ba'dha khalqika, umewapa nguvu uwezo baadhi ya viumbe vyako ala sihri wa shari, kuweza kujua kufanya uchawi na shari juu ya watu wengine. Walakinaka, lakini wewe pia qad ihtafadta lidhatika biidhni dhar, lakini umehifadhi kwako, hujampa mtu ile idhn, ruhusa ya kufanya madhara yoyote, yani haifanyi jambo lolote ila wewe kwa umeruhusu jambo hilo. Fa basi fa'udhu, najikinga bima ihtafadta bihi, kwa ule uwezo ambao uliohifadhi wewe kwa ile kutoa idhni ya shari, yani idhni itoke kwako. Kwa hivyo nakuomba wewe usitoe idhni ya mtu yote akanisababishia hasadi juu yangu mie. Allahumma fa'udhu bima ihtafadta bihi, najikinga kwa yale ambayo uliohifadhi mwenyewe. Na umehifadhi nini? Ile rukhsa na idhni ya mtu kuweza kufanya uchawi au shari. Bihi mimma aqdarta alayhi, najikinga kwako ili lisinifike lile jambo ambalo umewapa uwezo watu wa kulifanya, yani kufanya uchawi au madhara au hasad. Bihaqi qawlika, kwa haki ya kauli yako ya Rab. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wala wao hawezi kumdhuru yoyote kwa hao malakaini bibabila, Haruta wa Maruta, katika aya 102 katika surati al-Baqara imeeleza aya hii, kipande cha aya, wama hum bidharrina bihi, wala hawezi kudhuru yoyote au wachawi min ahadin yoyote illa biidhnillah, illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala.